Welcome to the broadcast. Now, the body of Emurua Dikirr legislator Johana Ng'eno and five others who died in a chopper crash on Saturday in Mosop constituency, Nandi County, have been airlifted to Nairobi and are now lying at the Lee Funeral Home. Hundreds of family members and government officials were at the Jomo Kenyatta International Airport to receive the bodies from Eldoret. The remains were not viewed due to the extent of the burns sustained during the crash. And as Jeff Kirui reports, the bodies will undergo reconstruction.
About 4 in the afternoon, the plane ferrying the remains of Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ng'eno and five others touched down at the Jomo Kenyatta International Airport. To receive them were family, friends, colleagues and supporters, as well as senior government officials led by Transport Cabinet Secretary Davis Chirchir and his interior counterpart Kipchumba Murkomen. Ordinarily, there would be body viewing, but this was not to be. The bodies were moved to Lee Funeral Home, and here a clear picture of who Johana Ng'eno, well known as Ngong, was, a man of the people. Supporters camped in and outside the funeral home, waiting for a chance to get a glimpse of their loved ones at least one last time.
Kwanza kabisa, our bodies are in very bad shape. Hatutafanya viewing. Tunataka kuona ya kwamba kesho they'll work on them mpaka tuone ya kwamba wanaweza kuangalia vizuri. So nataka niwaombe ninyi wote ambaye mko hapa, hata familia, hatutaweza kuona miili kwa sababu ziko kwa hali sio nzuri.
The bodies were charred and are set to undergo reconstruction before any viewing exercise. The leaders, both colleagues and others who have worked with Ng'eno in various spheres of his life, have cautioned against politicizing his death.
Wale ambao walikuwa wameanza kuingiza siasa kwa kifo cha ndugu yetu, tafadhali koma. Hiyo sio tabia ya Mwafrika, hiyo sio tabia ya wakati kama huu.
Kama kuna mtu ambaye ako close na Mheshimiwa Johana Ng'eno, labda mimi ni moja yao, sababu I'm the brother in law na namjua yeye sana, tumefanya kazi pamoja. So nataka tu kutoa uonyo ama kuwaomba wa ndugu zetu, kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni desturi yetu ya Kiafrika ama desturi ya Wakenya.
Leaders across the political divide continue to mourn Ng'eno as a fearless champion of his people.
Na mimi naambia watu wa Emurua Dikirr poleni sana. Watu wa Narok County wakiongozwa na rafiki yangu Ole Ntutu, governor wa huko, poleni sana.
Nimepoteza rafiki yangu, na mimi nasema ewe Mwenyezi Mungu uiweke roho yake mahala pema peponi.
Jeff Kirui, KTN.
Now, Emurua Dikirr constituency.